Guys, this is a message to watu wa Ushago. Watu wa Ushago, please respect watu wa Nairobi. Respect watu wa Nairobi kwa sababu what we go through in Nairobi sio mchezo. That is why kuna tofauti kubwa sana ya mtu ambaye anaishi Ushago na mtu anaishi Nairobi. Nairobi kila kitu ni kununua. Maji ni kununua, tissue ni kununua. Ushago hamtumiangi tissue, kuna nini leaves huko, mambo inaenda vizuri. Maji pia maji, so maji, tissue, stima. Stima Ushago kuna nini, kuna makaa ni nini, unawasha moto huko. So tafadhali, unajua juzi nilikuwa naongea na mama yangu akaniambia ati mtoto wangu, unajua venye ulipata accident mimi nakuhurumiaga sana. Kamwambia mama, hufai kunihurumia kwa sababu mimi najua ushago. Maisha Nairobi ikikuwa ngumu sina narudi tu. Narudi ushago mimi. Kwani kuna mtu ananifanyia kitu? Narudi ushago na maisha inaendelea tu. So usiwahi, nikamwambia mama, usiwahi nihurumia kwa sababu mtu ambaye anaishi Nairobi. Ndio maana unaona tukienda ushago time kuna function, unasikianga soda zipewe watu wa Nairobi. Choo ni ya watu wa Nairobi. Ushago mnajua mahali mnaendaga. Yaani soda, choo, maji hizo ni za watu wa Nairobi. Because our MCs wanajuanga what we go through. Na hii beef iko kwa watu wa ushago na watu wa Nairobi. Muachaneni nayo tafadhali. If mnadhani Nairobi tuna enjoy sana, mkujeni huku Nairobi tusafe na nyinyi. Niko sure mi kuna watu najua wako ushago walikuwa hii Nairobi ikawalemea wakarudi. So please, watu wa ushago, give respect to watu wa Nairobi please. Sio rahisi, sio rahisi. Ushago you don't even pay rent, unaishi kwako. Ushago kama una food unaenda kwa jirani unakula huko, mnapanda chakula, unaelewa? Na hii tabia pia yenye mko nayo, hii ni message nyingine nawapatia watu wa ushago, tafadhali nisifike ushago mwanze kuniambia mkubwa ni aje bwana, soda tupatie soda bwana, toa kitu bwana. Sasa utatuacha hivyo? Nitawaacha aje? Si nimewapata hivyo? Mimi nitawaacha venye nimewapata. Nimewapata mmezubaa tu hapo, mimi nitawaacha hivyo? Mimi sijakuja kuwa save. Na this is the truth, the trick. Kama unataka kupata pesa ama unataka benefit kutoka kwa mtu ambaye ametoka Nairobi, fanya hivi. So, nimefika hiyo siku, eh? Nimefika hiyo siku. Wewe kuja unitembelee, sawa? Kuja na miwa, kuja na mihogo, kuja na kuku. Niambie, hey brother, nimekuletea hizi vitu. Najua Nairobi hamuonangi kuku. Najua Nairobi hamuonangi muhogo. Najua Nairobi hamuonangi sweet potatoes. Najua tunapiga kuje tupige story, kuje tupige story ni nini, alafu hata mimi sasa mimi nitakupatia what you, hata pia wewe kitu yenye uonangi ambayo ni pesa. I'll give you money. Unaelewa? Hiyo ni ujanja nimewapatia. Ukitaka kupata kitu kutoka kwa mtu ametoka Nairobi ama Mombasa, eh? Tumia hiyo ujanja, enda kwake, mpatie zile vitu zenye yeye haonangi, mpatie hizo vitu nini, mihogo, zumula, you know zumula? Zumula kwa Kiswahili sijui zinaitwaje. Mpatie hizo vitu, hata yeye enyewe hata atakupatia zile vitu zenye uonangi, because nayo pesa ushago nayo hazionekanangi, ni nadra sana, ziko very rare, ni rare sana kuona pesa ushago. Pesa zina supplyiwa Nairobi, sawa? So please, mmelani hiyo, si ndio? Mmelani hiyo, enda mpatie kakuku, hata kama ni kasui kale kadogo tu, mpatie hiyo, ata appreciate na yeye atakupatia ile kitu yenye wewe hauonangi, ambayo ni pesa, Na maybe hata amekuja maybe na soda ama juice. Unaelewa? That way mtakuwa sawa. Tuache hii ugomvi ya oh, watu wa Nairobi wanajionanga, oh, watu wa Ushago mnakuanga. Hapana, let's have unity. Na unity inajengwa na you give me this, I give you this. Tunakuwa pamoja. Si ndio? Si nimewasaidia hapo? Mnaweza subscribe kwa this channel. Mnaweza? Okay, subscribe to this channel guys for more information and for more videos. Thank you very much guys. Mungu awabariki sana.